Hali ni mbaya, umaskini unaongezeka, hali inazidi kuwa mbaya. Sasa watu wa Arusha, sisi siku zote tumekuwa ni mfano, na mimi najivuna kwamba nimeendelea kuwa mfano bora katika nchi. Najivuna kabisa, sihitaji kuambiwa, najua ndani ya moyo wangu nachowaza. Angalieni hata viongozi mnaoletewa. Mmeletewa hapa mkuu wa mkoa, yani kazi kila siku kazi yake ni sherehe. Huyu anatakiwa mwenyekiti wa kamati za harusi huyu. Huyu nakwambia. Unasema viongozi gani hawa? Unaamka asubuhi unakuta barabara imefungwa. Kuna nini? Makonda anaishwa Subaru. Unaamka tena unasikia Arusha. Kuna nini Arusha? Kuanzia Alhamisi ijayo, mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda amesema kutakuwa na tamasha la kuchoma nyama na bia, barabara ya Uswahilini itafungwa. Pia mambo gani nyie mmetoa shamba shamba nyie? Hivi nyie watu wangu kweli nyie? Ama mimi naongea Bumbuli hapa sio Arusha? Hebu niambieni. Hii ni bahati hapa ni Arusha hapa? Arusha hapa? Amna, sio Arusha hapa. Nyie ni watu wa Arusha nyie? Unakaa tena unasikia Arusha. Boy anakuja nini tena huyu? Kuanzia siku ya Jumatano Alhamisi, eneo lote la stadium barabara zitafungwa. Kutakuwa maonyesho ya mama na mtoto kupika uji. Na nyie mnaenda kama mizogo. Mimi nitahama huu mji, haki ya Mungu, mimi nitahama huu mji. Mimi nahama huu mji, mimi naenda zangu Bumbuli huko. Bumbuli haona kwenda Mnakuwaje nyie? Town mnakuwaje? Mnapelekwa pelekwa hadi anasema ama siongei. Riki, hebu andaa mikutano 15 ya hadhara. Hebu niongee na watu wangu. Labda mmelogo nyie ama nyama nyama mnaokula haya amekaa kiboya haya. Nilikutana naye leo iftari. Kafanya tena na mnaenda. Hivi nyie mmesahau kusearch watu? Mnashindwa kumsearch huyu? Mnamsearch, mnashindwa. Peoples. Bana, sijui hivi jamani, hamuoni kama kuna kituko kimeingia mjini hapa? Na mimi naona wanavyogombana huyu tena ni GAMBO. Wanagombana, furahi sana Mungu na kushukuru unajibu maombi nikiwa hai. Na enjoy sana hii life hii. Na sigara pa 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 unacheke. Alafu narushwa pap, nalia. Mheshimiwa jibu, nikijibu anajirekebisha, waendelee, acha waendelee kupigana. Unajibu nini? Alafu wale hawaniwezi mwana. Hawaniwezi wepesi, ize. Yaani hao watu wa nyama choma hawa ni ize. Hawa wala msio na wasiwasi. Hawa mbona wangu wote wawili hata wakiungana wakawa mwili mmoja mimi napiga. Asubuhi napiga. Ya asubuhi. Sisi tukomalia kitu hichi. No reforms, hakuna uchaguzi, hakuna mabadiliko. Na nyie msitweitwe. Leo nimeona, leo wapi leo jana? Eti kuna wamealikwa, eti amepata scholarship 1000 za vijana kwenda India. Wala nyembe kwa maboya washikaji. Nchi hii yote huwa haina scholarship 1000 kwa mwaka. Yote. Aliita hapa wagonjwa mahututi njooni, mkaenda kutoa baba zenu vitandani na hospitalini. Mkapeleka pale, nikawa na cheki tu. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, toa kauli, huyu jambo halitekelezeki. Nikasema, ukitoa kauli unaharibu. Ngoja hao watu wakapigwe na jua, alafu ishindikane, ndio watakuja kwetu kwa hasira. Mmerudi kwetu kwa hasira. Si ndio? Wakaenda pale, tulia, wakaenda pale. Eti babu yako unamwandikisha nini? Wengine people, wengine mkaambiwa watu wote waliodhulumiwa wenye kesi mbalimbali hata kama ziko mahakamani njooni kwangu. Mkaenda. Nikaona paka mama mmoja analalamikia ndoa yake. Na yeye anasema kuanzia sasa ile ndoa mkapatana. Yaani mimi na mke wangu tunakosana chumbani, unanisuluhisha hadharani. Wewe nani wewe?
Tumefanywa maduanzi. Tumefanywa nini? Maboya. Na kwa sababu gani wanafanya hivyo? Ngoja nitakwambia. Wanajua tathmini ya kuiba kura inapimwa kwenye uwezo wako wa kufikiria. Wana hawa watu hawana maarifa ya kutosha, tunaweza tukawageuza kama chapati. Kaya tamasha, mimi nilikuwa zangu Canada. Nikasikia Arusha itasimama. Na akatangaza mtakaokuwa mnakuja Arusha, ukisimamishwa na traffic, sema naenda Arusha, traffic atakusumbua. Mkaenda mkachomea nyama kwenye lami pale. Nikakutana naye mimi kule kwenye kahawa kule. Nikamwambia dogo njoo hapa. Njoo. Nikamwambia wewe ulikosa mahali pa kufanyia tamasha lako mpaka ufanyie kwenye lami, unafunga barabara siku mbili. Unaua uchumi. Uchumi ni transaction, uchumi ni movement. Ukisimamisha watu kutembea, unasimamisha mzunguko wa fedha. Nikamwambia wewe ulishindwa kupeleka tamasha lako General Tyre kama hutaki sifa za kijinga. Ulishindwa kupeleka tamasha lako stadium usiku. Kwa nini hakupeleka tamasha stadium? Uwanja ni wa kwao, milango wanafungua wao, uwanja unapokea zaidi ya watu 20,000. Kwa nini usipeleke tamasha lako stadium ama viwanja vya General Tyre? Unafunga barabara watu wapite, kiereere na sifa. Sasa tukipambana tukawa na no reforms no election vizuri, tukawa na uchaguzi huru na haki, hawa watu wanaitu na wapunguza ofisini. Leo mja hamna chochote unachofanya. Na mimi na enjoy. Huyu mtoto huyu, wajua mimi ni mtu wa Mungu, msije mkanizingua. Huyu dogo anapita mle mle alikonipitisha. Mle mle. Mle mle. Tukiwa kwenye mazishi ya nani haya anaitwa ya huyu nani huyu? Lucky Vincent. Hapa. Nimeiona juzi nikakumbuka, nikamshukuru sana Mungu. Muoni mbunge amepangwa kuongea, nasikia. Na simuoni mwenyekiti wa chama yuko hapa. GAMBO akasema nafasi zimejaa. Wakamweka mwenyekiti wa waganga wa kienyeji Arusha aongee, mwenyekiti wa Simba Sport Club aongee, mwenyekiti wa wazee wote, lakini nafasi ya mbunge haipo. Sasa Rais Samia akamwambia hivi, nakumbuka hapa lazima mbunge mwenyeji aongee kwa sababu ndo kafiwa. Akasisitiza ule mtoto, imejaa. Akasema basi mpe Mbowe. Mwenyekiti Mbowe akaniambia Lema utaongea. Nikamwambia mwenyekiti hapana, wewe ongea. Sasa juzi nikatumiwa ka clip. Naangalia hapo walifanya maadhimisho yao ya UWT, sijui kitu gani hapo. Sasa namuona mkuu wa mkoa Makonda anasema na mbunge alikuwa hapa sijui kwa anamtafuta sijui kwa wananchi. Nikakumbuka kumbe naye leo anatafutwa kama mimi alivyonitafuta. Huyu Mungu bana, malipo ni hapa hapa. Sawa? Naona anavyolalamika. Huyu mtoto alikuwa anazuia nisifungue hospitali kule ya mama na mtoto. Hela sio zao, kiwanja sio zao, wazuia. Nikalazimisha mimi, nikapiga simu Ikulu, akalazimishwa kuja. Kuja pale anamwambia wakili Mawala na wale, mimi Lema astajwe. Nikasema kama mtasitajwe hapa, kitu ambacho nimetafuta mimi akili zangu, hii ngoma ife kabisa, usela usela hapa. Ife kabisa. Si mnakumbuka? Nikamwashia hawa watoto mimi hawaniwezi hawa. Hawaniwezi. Ile hospitali imejengwa pale, kuna jina langu. Sijawahi kwenda baada ya uzinduzi kwa sababu sio utukufu naotaka. Utukufu naotaka katika maisha yangu ni kutenda haki hata nisipoonekana. Sasa nyie mnaona nagombana. Nasikia sikia Makonda anataka jimbo, GAMBO anataka jimbo. Hasa juzi nikasikia wanataka kuligawa. Nikasema sasa wakiligawa, mimi nataka kama tutapata reforms nzuri, nataka nichape wote, nachapaje? Simesikia? Kati ya wale wote wale hakuna mtu mwenye sifa ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwanza wote wale Ni wafungwa watarajiwa kama nchi ingekuwa inadai haki. Wote. Makonda ni mfungwa mtarajiwa, GAMBO ni mfungwa mtarajiwa. Na jinai haifi, kuna siku wataenda jela. Sikuwa ni neno langu. Kuna siku wataenda jela. Sasa hivi wanaona ni kawaida. Juzi walitaka kushikana hapa mambo ya bodaboda, pikipiki, nimesikia TAKUKURU nini na nini na nini. Unafikiri wameambiwa acha hiyo. Mimi hiyo issue naijua. TAKUKURU akichunguza vizuri GAMBO jela. Jela asubuhi, jela, jela. Miaka 30 jela asubuhi. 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 Najua. Huyu Makonda akichunguzwa mambo aliyofanya akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sio tu anaenda jela, anapata murder case. Marekani Department of State walisema huyu tumemzuia kuingia nchi za magharibi kwa sababu anahusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Kuhusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ni kutoa maisha ya watu. Wote hao ni wafungwa. Sasa leo wafungwa wote watarajiwa hawa, kuna ambao wanafikiri mmoja wao anaweza akawa mbunge ama akaendelea kuwa mbunge. Ni kwa sababu hatuna reforms katika tume ya uchaguzi. Tukiwa na tume huru ya uchaguzi, hawa wote CCM mji huu itakosa diwani. Mji huu inakosa diwani. Mji huu. Sasa kuna viongozi wa dini hapa. Na maaskofu mko hapa na mashehe mko hapa. Mimi nasema ukweli na Mungu anisaidie. Naomba Mungu anisaidie, anipe tena moyo wa kwenda kanisani kama nilivyokuwa mtoto. Nafikiri nakata tamaa. Ukisikiliza watumishi wa Mungu wanavyohubiri, utafikiri hawaoni tunachosema.